Yeah, love you.
Kulikuwa na ako kakibwagizo.
Msikie hiyo? So Bishop Grace Muthoni Dalizu, Jesus Lives Church Ministries, apologizing without justifying yourself.
Okay. Unaomba msamaha bila kujitetea.
Bila kujitetea. Bila kujitetea.
Kama uko na swali kwake Bishop, anza kutayarisha simu 0793047047 ama 0783047047, na pale kwa SMS ni 24047 na kwa WhatsApp it is 0719739487. Bishop Grace Muthoni Dalizu, karibu sana
Asante sana, asante sana Chigogo na MC Jafe.
ndani ya studio za Radio 47.
It's good to see you, Bishop.
Asante sana.
Unaona vile ana glow
Ana glow sana. Bishop is glowing.
Bishop.
Hey!
Mnafanya ni blush.
Ah, no, but on a serious note, Bishop.
Don't blush. It's the truth.
Ni grace ya God manzi.
Lakini ni kweli,
Ni neema.
Ni neema.
si serious.
Ni neema. Ni neema.
Unajua mtu ambaye amejazwa na neema, utamwangalia kwa mbali, neema na
Yeah. Aha.
And you can say
amani.
Na roho kutulia.
Ndio.
Yeah.
Bas.
Yeah.
Peace and grace.
Na pia sasa nafanya mazoezi, zoezi sana.
Now it shows you're looking
Oh.
Na sikulikuli hivyo hivyo.
gorgeous.
Mkamburi alianza kabisa.
Masehemu yetu uliachana nayo kabisa.
Mkamburi alianza kabisa mazoezi.
Ameanza?
Week 1, week 1 akulose kitu.
Ehe.
Week 2 akulose kitu. Week 3 akalose up.
Nilijua ndio nataka kusema.
Kuna kitu, kuna pahali, kuna sehemu tulikuwa tunakutana.
Ndio.
Kama hata acha hapo aokoke, hawezi punguza.
Ndio. Ndio.
In fact, Bishop, nilikuwa huko lini?
Kwani
Last week.
Kwani tukitoka hapa mnakutanaga na Bishop for lunch?
Kuna ka SMS tunatumaga.
Ni masehemu.
Hey, Bishop.
Inaitwa masehemu, masehemu.
Huwa sili sana Bishop. Kuku moja full tu peke yake.
Maskan. Kwani umejuaje tunaongea mambo ya chakula? It could be something else, bana.
Najua, najua.
It could be something else. Otherwise, karibu sana ndani ya saa zetu za Radio 47.
Asante sana.
Umekuaje? Inakusumbua hiyo kidogo?
Nimekuwa mzima, nafikiri ni pahali nimeiweka.
Sasa fanya hivi, najua unataka
Ehe. Ehe, bas.
Bas.
hapo uko sawa.
Okay.
Aha, umekuwa mzima? So far so good?
Kabisa kabisa, nimekuwa mzima na nashukuru Mungu sana.
Okay.
Ehe.
Sasa leo tunazungumzia kuomba msamaha bila kujitetea, without justifying yourself.
Yes. Ile. Mhm.
Kwanza kuomba msamaha, hii kitu msamaha ni nini?
Yeah. Katika maisha ya binadamu kuna jambo unaweza kuwa umetendea mtu ama kuna matamshi umenena, na unapogundua ya kwamba imemkera, unamwambia nimetoa hayo matamshi, nataka sasa tuendelee, ni kama hayo matamshi haikukuweko.
Okay.
Kweli nimekosa. Kwa hivyo ni kuelewa ya kwamba umemkosea mtu. Yeah.
Kwa hivyo ni kukubali kwamba nimekukosea, alafu unakubali, unaenda unamwambia kwamba nilikukosea.
Ni kukubali nimekosa. Unamwambia nimekukosea, nimekukosea, nisamehe.
Okay.
Nimekosea, wacha tuendelee vile tulikuwa na hayo tuyayache, wacha iende mahali pengine, nimeomba msamaha.
Okay.
Kwa hivyo lazima mtu awe mnyenyekevu zaidi ndio aweze kuomba msamaha.
Under what circumstances ndo tunafaa kuomba msamaha?
Yes.
Ni kitu gani hichi kinafaa kutuprompt tuseme da, hapa kweli ngoja niombe msamaha?
Ningependa kusema Mkamburi na Jafe, ni mambo mengi. Unaweza kuwa umekosea mtu kwa kumwambia mambo mabaya,
Kwa matamshi.
kwa matamshi, ama hata kumtendea jambo, ama kumdanganya, ama vile vile kukosa kuweka agano.
Okay.
Si kuweka agano, mlikuwa mfanye jambo, ukakosa kufanya, basi unaweza kuomba msamaha kwa sababu ya jambo hilo. Lakini niseme hivi tena, la muhimu, unaweza kukuongelesha unichukue vibaya, si vile nilikuwa nimekusudia. Kwa hivyo nikiona kwamba haujaelewa hilo jambo, liwe ni mzaha, nilikuwa na kuongelesha kwa mzaha, ama nimekuambia jambo ni kama limekukera na haujaelewa, ni vyema kuomba msamaha bila kusema lakini nilikusudia, lakini si hivyo nilitaka kusema, hukunielewa. Hapana, unaniambia nisamee, unamwambia nisamee, nimekukosea.
Nikisema sasa maybe nasema naomba msamaha, lakini
Huo ndio msamaha. Yeah.
Lakini lakini
ujue ni makosa.
Huo sio msamaha, hauombi msamaha.
Oh. Okay.
Unapoweka lakini ama unaweka visababu, ni condition.
ni condition.
Hautakani kuwa hivyo, na huyo mtu hata kusamehe kwa sababu umeanza kujieleza, umeanza kusema nilifanya hivyo, sikukusudia, nilikuwa nimechoka, pengine uelewi, nilikuwa stressed, ndio nikaongea hivyo. No, unapoomba msamaha sema nisamehe, nimekosa. Yeah.
Na ule mwenye umeambia hivyo atakusamehe na yeye ndiye atajijazia.
Under what?
Pengine Mkamburi alikuwa amechoka, anapitia magumu, unaona, lakini kwa sababu ameomba msamaha, nimemsamehe.
Na is it possible, Bishop, kuomba msamaha na mtu akuombe msamaha na usahau kabisa, useme kwamba unajua kuna mtu anasema nimekusamehe lakini sitasahau? Is it possible kusahau kabisa, Bishop?
It's possible. Yeah. Wacha nikwambie hivi, kama mtu amekupenda na umkosee, ama tuseme nimekukosea na unanipenda, utatamani kusahau hilo jambo na utalisahau. Yes.
Na kama sikupendi?
Mi huona sana kwanza kwa watoto wangu, hata wakinikosea, nikiwaambia nimewasamehe,
Ndio.
You forget it.
hilo jambo nalitoa kwenye moyo wangu kabisa. Mume wangu vile vile. Unaona, kitambo nilikuwa kama bado sijakoma. Msamaha ni wa watu wamekomaa. Wacha niseme katika maisha unaweza uliza mtu msamaha, kate akwambie sikusamei, hata sitasahau. Huyo mtu hajakomaa. Na vile vile ule anaomba msamaha, desturi anaomba msamaha, utajua huyu mtu amekomaa. Kwa sababu anaposema nisamee, nimekukosea, nisamee tu, nimekukosea, unaona huyo mtu amekomaa. Lakini mtu hajakomaa ataanza visababu. Oh, lakini unajua hata wewe kuna siku ulinikosea, unajua kuna hii na hili na ile hivyo. Huyo mtu hajakomaa katika maisha yake, katika mienendo yake.
Okay.
Yeah.
Umesema kama unapenda mtu na kama haumpendi, umeshawishiwa tu kwamba muombe msamaha ya
Kama unapenda mtu unajua kama umpendi, yes. Na vile nataka kusema kama upendi mtu sana na una mambo mengi na yeye, utaweka hilo jambo kwa sababu unaogopa wakati mwingine anaweza kuja na hiyo mambo tena. Kwa hivyo unaweka record na haina ubaya. Kuweka record ni sawa, unaweza weka hiyo record kwa sababu ili kesho usidanganywe tena.
Okay.
Kama sasa mimi kuna watu walinicon kwa simu, nikawatumia pesa. Nilirudi nikawapigia simu kwa sababu bado walikuwa wananitafuta. Nikamwambia nimewasamea, lakini hilo jambo sitasahau. Kwa hivyo nimeweka record, nisiwahi danganywa tena.
Okay.
Yeah.
24047 ama 0719739487, na pia kwa line za simu ni 0793047047 ama 0783047047. Siku ya leo tunazungumzia kuomba msamaha bila kujitetea ama bila kujijustify sana. Na kama uko na swali kwake Bishop, anza kuuliza, na swali tafadhali liambatane na mada yetu ya leo. Anasema Radio 47, akinikosea mme wangu mimi naomba msamaha to make maneno yawe mafupi, maana yeye ni mbishi sana. Yeye hajawahi niomba msamaha, but naona nikiondoka itakuwa sawa juu nimechoka.
Hapana, kama amemsamehe, kama anasema anamsamehe ndio mambo yawe rahisi, na ameelewa ya kwamba bwana wake ni mbishi, kwa hivyo ameelewa hiyo situation, hakuna haja ya kutoka.
Amechoka Bishop, manake yeye ufanye we makosa, alafu mimi daily ndo nakuomba msamaha.
Amechoka kwa nini? Yeah. Utoke kwa sababu mtu hajakuomba msamaha.
Ndiyo, pengine ni mambo makubwa.
Hapana. Na umemwelewa ni mbishi. Lazima ujue desturi za watu ni tofauti. Wewe ndio unaonekana umekomaa. Unaona? Kihisia umekomaa. Kwa hivyo be the big girl. Kuwa ule ndio mkubwa, muonyeshe njia kwa njia ya kumsamehe, kwa sababu kama bado unamsamehe na yeye bado anabishana, huyo basi hajakomaa.
Okay.
Lazima aonyeshwe mwelekeo.
Okay.
Mwelekeo ni hivi. Na unajua unamuonyesha mwelekeo vipi? Kwa kumsamehe.
Okay.
Ya, kumsamehe mara 70 times 70. Ndio Yesu ametuambia.
Na yeye kwa hivyo hata waiomba msamaha.
Huyo ni utoto wake.
Tuendelee tu.
Huyo ni utoto wake.
Ai.
Huyo ni utoto wake.
Bishop, hiyo ni mtihani. Daily.
Mkamburi katika mahusiano ni mtihani mkubwa. Mahusiano yenyewe ni mtihani mkubwa.
Ni kweli, Bishop.
Ya ndoa yenyewe ni mtihani kila siku, uamkapo, unapolala, unapokula, wakati wowote ni mtihani. Kama sasa niko hapa, sijui mume wangu anafanya nini, sio ni mtihani?
Ndio.
Na nikienda nipate kuna kitu amefanya sikupenda, lazima niombe msamaha. Na kama hata nisamee na nimemwambia we, kwa nini umefanya hivi, nione amekasirika, tamwambia basi nisamee, pengine nimekujia kwa njia isiyofaa, mume wangu, ndio mkuwe na amani.
Okay. Nisamee. Amani.
Yes.
Felix Kipyego anasema mwanamme ni nadra kuomba msamaha, but mimi najaribu kuomba msamaha au kusamehe aliyenikosea. Sasa maybe how do we start kwa wale ambao wanaonaga ugumu sana wa kutamka nisamee ama baby nimekosa ama nini ama nini, Process ya kuomba msamaha inaanzagaje?
Kusema tu I'm sorry.
Niseme mtu yeyote ambaye ni rahisi kuomba msamaha ni mtu ambaye amenyenyekea. Namba 2, amekomaa kihisia. Ni mtu amejielewa. Anajua nikiomba msamaha hii mambo itatulia na tutaendelea mbele. Jambo lingine, mtu ambaye anaomba msamaha ni mtu ambaye ameelewa neno la Mungu ya kwamba tunatakana kusamehe mara nyingi. Unaweza msamehe asubuhi akose saa 4. Unamsamehe. Akikosa saa 6 unamsamehe.
Msamehe.
Jioni unamsamehe, usiku unamsamehe.
Unasamehe.
Kwa hivyo ni mtu ambaye anamjua Mungu katika maisha yake. Na mtu ambaye pia anajua ya kwamba usipokuwa na msamaha katika moyo wako haitasumbua ule haujasamehe, ni wewe itakuudhi mpaka ikuletee maradhi.
Okay.
Kwa hivyo ni vyema kuelewa msimamo wa msamaha, kwa sababu ukielewa wewe Mkamburi utaishi maisha ya amani. Usifikirie mwenzako ule unasamea, fikiria wewe mwenyewe. Nikimwomba msamaha hata mimi nitasikia nikiwa huru.
Okay.
Yes.
Na Bishop, are there common mistakes zile watu wanafanya while apologizing in marriages ama katika relationships?
Yes, kuna makosa sana kwa sababu unaambia mtu basi nimekusamea, ama basi nisamee, basi nisamee. Huyo mtu hajaomba msamaha kwa ukweli. Unaona? Kama hujaomba, haijatoka ndani.
Haijatoka ndani kabisa.
Kwa hivyo kuna mambo mengi na hawezi samehewa. Hata ule unaambia basi nisamee, hawezi kukusamea. Alafu unamuuliza umeniambia nini? Si nimekuomba msamaha? Haujasikia? Huyo mtu ako na kiburi. Na tulisema last week, kiburi wakati wowote ni kitu ambaye inaudhi sana. Kwa hivyo ningependa kusema Mkamburi, mtu ambaye anaomba msamaha, hata vile anaongea, body language, utajua huyu mtu kwa kweli ameomba msamaha.
Okay.
Yeah, lakini mara nyingi ni ngumu.
Ni ngumu.
Na hiyo huwa ni ngumu kama boss. Tuseme mwanaume si rahisi aombe msamaha mwanamke wake kwa sababu anajihisi ako pale juu.
Yeye ni superior kidogo.
Haya, mama na baba ni si rahisi waombe watoto wao msamaha kwa sababu vile vile wanaona wako juu. Boss si rahisi aombe mfanyikazi wake msamaha kwa sababu vile vile anaona akiwa superior. Lakini ningependa kusema maisha ya ukweli na maisha ya msamaha, yeyote anaweza omba msamaha.
Mi niliambiwa Bishop, ulikuwa unataka niende nitangaze kwa redio ndo ujue kwamba nimekuomba msamaha. Hii
Nani alikuambia hivyo? Mtu pahali.
Mtu tu pahali.
Lakini si Mkamburi.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Unajua Mkamburi anaweza sema, kwani Jafe anataka nimtangaze hapa ndiye ajue.
Hapana.
Hapana, mimi Jafe mimi nishai kumwomba msamaha lakini, si ndio?
Ehe,
Yeah,
Kabisa, kabisa.
very good.
there's a time.
Makofi, makofi.
Sisi hapa sisi tunaishi vizuri sisi.
Ndio. Kuna wakati aliniambia nilimkwaza, kuna vitu vilikuwa vimefanyika kama
Ni vizuri kuishi vizuri.
Na by then aliniambia I'm sorry.
msamaha. Yes.
I'm very, very sorry.
And that was it.
Yeah. Na ndo hivyo.
Tusameane tafadhali.
Sasa hii aliambiwa na mchuchu wake mwenyewe.
Ehe.
By the way, it's true. My ex wangu alinikosea sana.
Kuna yeah.
Yes.
Vile nilimwambia you're not even apologetic.
Yes.
Akaniambia ulikuwa unataka nitangaze kwa redio.
Huyu alikuweza?
We, huyo sasa katika maisha yangu yote
Hujaiambiwa kitu kaa hiyo.
huyo ndo aliniweza. Na vile nilitoka
Alikuweza.
Ukatoka.
akajaribu sasa kuapologize vizuri.
Ehe.
Akiapologize mimi nilishaondoka kitambo.
We mimi najua pahali umetoka, msikiaje msamaha nyenye. Huko kwenu ni
Aya.
Asingerudi hapo Bishop, singerudi hapo.
balaa. Huko kwenu ni balaa.
Sisi tunaletaka nyama tunajichasia Bishop.
Kwa hivyo
Nikikuletea nguo ama dress ya kushona, si nimeomba msamaha eh.
sasa nimeomba msamaha.
Sasa Bishop, hapa kuna swali lingine limeingia na mtu anasema nilipata mume wangu ananisengenya na mpango wake wa kando.
Yes.
Au.
Na si ya kwanza, nimesikia vile vile.
Nikajaribu yes.
Nimesikia mahali.
Nikamconfront, alafu akawa mkali, akaanza kuniambia mbona napitia simu yake, mambo kama hizo.
Yes. Yes.
But hiyo kitu iliniuma sana na mpaka wa leo the man has never apologized.
Yes. Ningependa kuambia Mkamburi, ukiwa mwanamke ni vyema kujua ya kwamba wanaume si rahisi kuomba msamaha, lakini kuna kitu wao hufanya vile hata utaona tu kwa body language ili jambo hata sio nyama kwanza, utamuona kuna vile amehisi amekukosea.
Kuomba msamaha. Hii ya nyama.
So hata asiposema pole, utaona huyu mtu amebadilika katika vile njia ya kukuongelesha, Kuna vile ametumia body language, na nimesema hivi, vile huyu mtu anatumia body language, yani vile niseme nini kwa Kiswahili, vile Anajibeba mbele zako, unaweza jua kwamba huyu mtu amevunjika mahali, na ni vyema tu kuendelea na kumsamehe.
Anajibeba.
Jambo lingine ni vile Jafe amenena, kasema mtu anapokuletea kitu kama zawadi, kwambie mimi nimekuja, chukua hii zawadi ni yako. Hiyo ni njia pia ya kuomba msamaha. Na pia kuna wanaume pia wasemi I love you. Anakupatia zawadi, vile anakukumbatia, vile anakuangalia, hiyo ni kukuambia ninakupenda sana, wewe ni mpenzi wangu.
Sasa ndo sisi sasa. Ndio.
Na hivyo hivyo ndio anaomba msamaha.
Okay.
Ningependa kusema sijasikia mume wangu pia akiomba msamaha miaka ile tumeishi naye. Lakini kila siku namsamehe.
Ni chips tu na mati hapa. Chips na zote ya mati hapa.
Ningependa kusema sijasikia msamaha wake.
Ndio.
Sijui hata anaweza sema vipi. Lakini namuona nikiona tu nimesema jambo, nione vile atatulia.
Zake ni actions.
Asemi.
Lakini kusema pole inakuwa
Tena asemi I love you. Fadhali aniandikie kwa kadi.
Now that is the true African man.
Sijasikia. Lakini nimeishi na yeye kumaanisha nimemlearn, nimemwelewa body language.
language yake.
Kwa hivyo mtu anaweza kuja kuambia nisamee. Unajua huyu hayuko
Hayuko serious.
Ako na kiburi.
serious. Na kuna mwingine anaweza nyamaza tu, uone kai huyu mtu
He's apologetic.
Hiyo.
pahali amefika amesema nisamee mara milioni 1.
In fact
Yeah.
Na usimsukume tena, usimsukume.
akikuja
Pia wewe kuwa mtu ambaye ana hekima.
Okay.
hata akikwambia, nilikuwa nazungumza na bishop.
Yeah.
Yani in short anajaribu kutafuta a way ya kukuonesha kwamba
Yeah.
I'm sorry.
I'm sorry.
Niko I'm very sorry.
Aye.
Hata nilienda sana kanisa.
Bas.
Tunapokea simu. 0793047047 ama 0783047047. Kama uko na swali kwake Bishop Grace Muthoni Dalizu, anza kuuliza sasa. Halo Radio 47, habari ya mchana. Haya, huyo ni kama ameenda na amepiga amepiga amepiga, tumepokea afa ameogopa. Halo?
Hello.
Hello Radio 47.
Hello.
My dear, tunakusikia.
Mi nilikuwa nataka kuuliza,
Ehe. Kwanza tunaongea na nani?
niko na naongea na Alicia.
Okay, ehe, karibu.
Mimi nilikuwa nataka kusema niko na mume wangu ananitukana na in the next few minutes anarudi ananyamaza. So the following day atakuletea zawadi ama akuja akwambie babe, mimi ndo nakupika leo. So najiuliza hii sasa ndo msamaha ya wapi? Na nishamfumania almost like 100 times. Na kazi yake ni ngumu, yaani ukimfumania yeye atanyamaza, aanze kusema oh, hizi vitu ni shetani, ah, it's not my handwork. So inakuwa tu kazi ngumu. So huyu mtu kama huyu leo unaweza fanya aje?
Haya, asante Alicia.
Anaitwa Alicia.
Yes.
Ningependa kusema sasa amuelewe. Inaonekana tayari amemuelewa. Kwa sababu akikosa anasema ni shetani. Kwa hivyo amelaumu shetani. Kwa hivyo
After kufanyiwa fumanizi Bishop, huyu mtu anachita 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 anasema ni shetani.
ni shetani.
Amekosea, alafu anasema napika leo.
Na mara nyingi ni shetani.
You people are not serious.
Yeah, alafu jambo lingine, akimpikia, hiyo ndio njia yake ya kuomba msamaha.
Ehe.
Ndio.
Sio lazima mtu aseme nisamee. Mkamburi. Wengine hata wakisema nisamee hawamaanishi.
Aya, hapo kwa kutukana, amtukane amtukane alafu anyamaze.
Tungeomba Mungu amsaidie awache matusi, kwa sababu hiyo ni desturi ya mtu. Kila mtu ana weakness. Kuna mwingine ni kutukanana, kuna mwingine ni kunyamaza, hata kunyamazia miezi 6.
Imagine.
Sasa huyo wa miezi 6 na wakutukana, si afadhali wa kunitukana?
Juu itaisha.
Nisikie ni nini amebeba ni nini.
Ame let it out.
Hapana.
Lakini na ukinyamaziwa miezi 6 Ni mbaya.
Guys. Okay, hiyo pia ni mbaya. That is a bad one.
Ama mwenye anakugongea mlango na anatoka,
Na bank tu na anatoka.
ana bang na anatoka.
But guys, imagine daily.
Lakini afadhali huyo mwenye amesema, although sipendi mtu yoyote anapeana excuse kwa akiomba msamaha, lakini yeye njia yake ya kuomba msamaha, kwa sababu hajasema nisamee, amesema ni shetani. Akisema tu ni shetani, jua hiyo ni msamaha, kwa sababu hii jambo sikupenda kufanya.
In short, yes.
Ai.
Nimeingiliwa na muovu shetani.
Kwa hivyo alete tu magonjwa ni shetani, anitukane, mimi ni I risk my mental health, Bishop.
Nataka kuambia hivi, Mkamburi, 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 let me tell you, this world is not perfect.
Ai.
Nataka kukuambia msichana, kwa sababu wewe bado mdogo na wewe ni mchanga na mimi ni kama mama yako.
Bishop.
Nafikiri msichana wangu wa kwanza ametoshana na wewe.
Okay.
Nataka kukuambia maisha hii, ukiona wazazi wako, ukiona Bishop hivi ameishi kwa ndoa karibu miaka 30, sio rahisi.
Ndio. Oh, hallelujah. Preach it, Bishop.
Maisha sio nywee.
Ndio.
Ni wewe utaamua nitakaa vipi na mtu huyu, na uelewe lugha yake ni ipi. Hata ongea vile Jafia anaongea, hata ongea vile Karesha anaongea, hata ongea vile unaona nini mambo ya Afro cinema.
Yes. Ndio.
Hapana, lazima usome mtu wako, ujue huyu hivi ndio yeye huwa akifanya hivi anadharau, akifanya hivi na hii inaweza vumilia.
Andika hizo, andika.
Na katika ndoa ama mahusiano, ningependa kuambia huyo msichana ambaye amenena, lazima ajue kuvumilia ni vyema na maombi, kwa sababu huwezi sema huyu mwenye unaona anatembea tembea ndiye atakuletea ugonjwa.
Alicia.
Kuna ule hata aongei, anakuja amenyamaza kwa nyumba, amekuletea nyama na anafanya vituko mchana yote. Kwa hivyo kila jambo ni kujiweka mbele za Mungu.
Okay.
Otherwise hakutakuwa na ndoa.
Haya, tuchukue nyingine. Hello, Radio 47. Hello. Aya, ameogopa. Hello, Radio 47.
Halo.
Karibu my dear, tunaongea na nani?
Niko Taveta hapo, naitwa Mwadime.
Mwadime.
Mwadime, karibu. Ehe, una swali gani?
Mimi naona wanaume huwa anaogopa, huwa ako na aibu kuomba msamaha.
Okay.
Ndio sababu.
Okay, sawa. Yeye anachangia mwanaume ana aibu kuomba msamaha.
Saa zingine anaona kama itaonekana kama ni mdhaifu.
Hello, Radio 47. Karibu my dear, tunaongea na nani?
Yes, Christabel.
Uko wapi? Christabel? Kama ambaye credit yake jamani imeisha. Hello, Radio 47. Ay, sawa, watapiga tu tena 0793 047047 ama 0783 047047. Bishop, is there circumstances mtu anaweza kosa kusamehe?
Hey, kuna circumstances kama vile mumeoana na mume wako, ama katika mahusiano pengine umepata ujauzito na huyo mtu akwambie toa mimba, nataka utoe hiyo mimba.
Kama gani?
Nataka kuambia msikilizaji, mtu yoyote anakwambia uwe, usiwahi husiana naye tena.
Okay.
Akikuomba msamaha, msamehe, lakini ondoka mahali pale. Yes.
Circumstance nyingine?
Circumstance nyingine ni mtu yoyote anakuchukulia kisu ama anakutolea bastola.
Violence.
Yes, na anataka huyo, toka tu, jipange polepole, ondoka na uende. Yeah, usirudi tena.
Okay.
Na njia yako ya kosa kurudi ni kuoneshana sijakusamehe, lakini sijakubeba, wacha nijitoe pole pole.
Okay.
Yeah.
Anasema mimi Mkamburi, kuomba msamaha ni ngumu. Natamani niombe msamaha lakini nabaki nimenyamaza. Nifanye aje? Na mimi ni mwanamke. So inataka kutoka afu inarudi.
Yeye ni mwanamke. Ningependa kusema aondoe hilo jambo kwa sababu either ni uoga ama kiburi. Na Mungu amsaidie, kwa sababu unaponena matamshi hayo, haswa sisi wanawake tunaponena nisamee, hata kwa watoto wetu, inajenga boma, kwa sababu mwanamke ndio hujenga boma. Kwa hivyo mara nyingi tunajikuta tunaomba waume wetu msamaha, unaomba mfanyikazi msamaha, unaomba pia watoto msamaha, na hata wale wa jamii yako karibu. Unapata kama kuna kitu umefanya mbaya, unajipata unaomba msamaha.
Mbona mke wangu nikikosea kabla aitikie msamaha unisomea makosa yangu karibu mwezi mzima?
Ningependa kusema hiyo ndio udhaifu ya wanawake. Wanawake huweka record sana. Hata atakusomea ile mlikutana miaka 20 iliyopita.
1994.
Lakini ningependa kuambia wanawake pia tusamee na tusahau.
Ndio.
Hata kama una hiyo record usiirudishe, kwa sababu inafanya vitu viwe zaidi vibaya.
Okay.
Kwa hivyo ningependa kumwambia hiyo ndio desturi ya wanawake na asimchukulie vibaya.
Okay.
Ni vyema tu kumwongelesha.
Kuna mwingine anaitwa Fayo kutoka Bomet. So my husband alikuwa anaomba msamaha before tuoane, but since now we are married hawezi omba msamaha kabisa, hata akiwa amekosea namna gani. Sometimes tunasumbuana hadi anasema rudi kwenyu, na tuko na mtoto.
Sasa mwelewe Kwa sababu alikuwa anaomba msamaha mbeleni ndiye amlete nyumbani. Sasa amekuleta kwa nyumba na amekosa, si wewe umwambie umenikosea. Asipoomba msamaha ama aombe, wewe endelea, bora akupigi.
Okay.
Bas, tuendelee vizuri.
Haya.
Yeah.
Okay.
Hello, Radio 47. Hello. Okay. Hello, Radio 47. Karibu.
Hello.
Karibu, tunaongea na nani? Hello, tunaongea na nani?
Jana Ahmed Swani.
Okay. Swali lako ni gani? Haya, au watu wa simu leo kidogo sijui kuna tatizo gani pale. Anasema hello Radio 47, nilimpata ndugu yangu akimkatia mke wangu. Najaribu kumsamehe lakini nashindwa kabisa. Sijawahi kuwasiliana na yeye, hata mke wangu sijui
Hajawahi muuliza.
Sijawahi muuliza. Huyu ni Moses Nayok kutoka kule Narok. So ndugu alikuwa ananyemelea mke.
Basi ndugu ndiye ako na makosa. Ndugu ndiye ako na makosa na ni vyema tu aongee na bibi hiyo mambo ishe. Alafu juu ya ndugu yake aende kwa wazazi na awaambie ama wazee, aseme hili ndio jambo ndugu yangu alifanya kwangu. Kwa hivyo sitataka tena akaribie kwangu, kwa sababu inaonekana hana nidhamu kabisa.
Okay. Bishop Grace Muthoni Dalizu, nataka tumalizie malizie. Conversation hii ya leo imekuwa tamu sana. Anasema kidogo mwanamume kuomba msamaha ni tricky. But kwa relationship ni vyema kunyenyekea na kuomba msamaha for a good relationship to last forever. Kujitoa na kuomba msamaha bila kujitetea kunaonyesha ukomavu. I think huyu anakubaliana tu na mada. Tulikosana akatoka. From jana hajarudi tangu leo. Nisaidie arudi. Huyu ni Mary kutoka Olekalu.
Ametoka na hajarudi.
Walikosana, eh.
Yeah, na si nafikiri amtafute na aweze kumwambia rudi.
Okay.
Kwa sababu mtu yoyote ambaye amekomaa katika maisha yake na vile vile mtu yoyote ambaye ana roho ambaye ni ya Mungu ni yeye atanyenyekea. Kwa sababu usiponyenyekea utapata hiyo mahusiano imeisha na ikaisha na ikaisha. Kwa sababu nyinyi wote pengine mko na kiburi.
Wangu anapenda kunyamaza ukimkosea na mwenyewe ni mpole. Labda mko kwa conversation na mkose kuelewana, ananyamaza.
Ana zip tu.
Anazip. Yes, unaona ni afadhali huyo anakutukana Mkamburi.
Hey, huyu wa kunyamaza by then ni worse.
6 weeks.
Ai, hapana.
Hata miezi 3.
God.
Amenyamaza, mnapitana na hakuulizi chochote, anakula, ukiweka chakula anakula, maliza anaoga na analala.
Na analala.
Yes.
Sasa hapo tunafanyaje, Bishop?
Sasa lazima uanze kumwongelesha we mwenyewe. Na ukiona aongei, tafuta watu ambaye watamwongelesha, ambaye ataheshimu. Kwa sababu hamwezi endelea hivyo. Mi hata siwezi kaa wiki moja na mtu amenyamaza. Hata siku moja, wacha wiki. Kwa sababu mi mwenyewe hata ukinikosea sinyamazi.
Utaongea.
Tutakosana saa hii na hiyo ingine naongea mambo mengine. Kwa sababu siweki mambo kwa roho yangu mimi. Ya, na ni vyema kwa sababu hivyo utaishi maisha marefu. Kwa sababu hii kuweka hawa watu nyamaza, uweka mambo Ndani.
ndani.
Na inaweza ujue anafikiria nini. Yeah.
Haya, kuna hii ingine anasema nikiomba bwanangu msamaha hajai respond eti sawa, ananyamaza tu. Sasa sijai omba tena msamaha na maisha inasonga.
Aendelee kuomba. No, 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 aombe akikosa. Kwa sababu ukiomba na bila kujitetea inaonyeshana moyo wako ni moyo umevunjika. Na mbele ya Mungu spirit ambaye iko contrite inapendeza Mungu sana. Itabadilisha huyu jamaa pole pole.
Anasema mimi mke wangu huwa nikimwomba msamaha anasema nimekuzoea. Sasa siku hizi hata ninashindwa kuomba msamaha.
Omba tu, hata akikuzoea, hiyo ni matamshi ambaye mtu huongea kama ameudhika. Lakini endelea tu kuomba, umwambie hapana, usiseme umenizoea, nimekuomba msamaha. Yeah.
Haya. Hiyo ingine ya huyu amezaa na mtoto, umeiona?
Alafu anasema sasa huyo tutamsaidiaje? Amesema kwamba amezaa na mbaba lakini ashughulike na Ndio.
Amezaa mtoto na huyu mbaba hajawahi kuja home kuona mtoto na wala hashughuliki.
Amsamehe.
Hey, hey.
Kwa sababu kama hajakuja utafanya nini? Ama Jafe nimesema vibaya?
Utafanya nini sasa?
Msamehe tu na uendelee kulea mtoto wako.
Hakuna kitu utafanya.
Yeah.
Okay. Irene asema alikuwa na boy wake akapata ujauzito, akamwambia atoe huo ujauzito. Nilijifungua mtoto ako na 1 year, but nikimcall ananiuliza tu ulitoa ama?
Amsamehe tu, aachane naye.
Namsamehe and forget about that person.
And forget about it. Yeah.
Mtu anasema Jafena Mkamburi, mimi niliiba mahindi gunia 40 nikauza ili nipate kazi ya kujoin KDF. Sasa baada ya kufuzu walikataa kunisamea na babangu alikataa, lakini saa hii wanakula vitu mi naleta na wanakataa kunisamea.
Kama wanakula already wamemsamehe. Ya, kama wanakula
Ah.
Maybe
watu hawajakusamehe hawawezi kula chakula yako.
Eh? And it's true, Bishop, kweli.
unajua maybe Bishop,
It's true.
Wamemsamehe, wamemsamehe, na si lazima
guys,
I agree with you.
hawataki kumwambia umefanya vizuri.
pengine
Yeah.
Eh?
wanakula alafu ile siku maybe tu hapa tu wakosane, hiyo kitu inafufuliwa.
Eh. But ashanawa mikono, ushanawa
Nafikiri hiyo ndio issue.
Hatuwezi kufikiria yale yatatokea.
mikono.
Kile tunajua ya kama wamekubali kukula inamaanisha wamepokea huo msamaha. Yeah.
Na tumepokea wote, ni kweli.
Na tumepokea. Yeah.
Mm.
Haya, mke wangu tuliachana akaoleka, sahii anasema ni msamee.
Asishaoleka.
Ati asamehewe.
Alioleka
Si ameona alifanya makosa, amsamehe tu na yeye aweze kuendelea, lakini
waliachana. Okay.
Oh.
kumrejesha ndio hapana.
Okay.
Oh.
Asimrudishe. Kama aliolewa ama alianza mahusiano awachane na yeye.
Mwingine yeye ya mwisho alipachika mtoto wa shule mimba akatoroka.
Mm-hmm.
Sasa anasema ni msamee.
Nani alipachika?
Mume wake alipachika mtoto wa shule mimba alafu jamaa akatoroka.
Ehe. Yeah.
Sasa anaambia mke wake amsamee.
Amsamehe, lakini unajua sheria inatakana ichukue mkondo. Hapo sheria inatakana iwe ichukue mkondo.
Kwa hivyo amsamee na aende amreport.
Yeah. Anaweza mripoti. Kama ni mimi naweza mripoti.
Hata mimi
Yeah,
Hata wewe?
ningemreport kabisa.
kwa sababu huwezi toka uende ukapachike, umeharibu mtoto wa mtu. Kwa hivyo serikali naye kazi yake ni nini? Mimi yangu ni kukusamehe, lakini sio kukuficha.
Si mwache tu endelee kujificha.
Ato aendelee kupachika.
Ataendelea na hizo tabia mbaya, lazima tumpeleke mbele.
Ni makosa alifanya.
Haya, unapatikana wapi Bishop?
Yeah. Mimi napatikana Kisaju, na kanisa ni Jesus Lives Ministries, lakini niko kwenye mitandao, niko katika Facebook Grace Muthoni Dalizu Ministries, TikTok na IG. Yeah.
Okay.
Na nimefurahia.
Thank you so much for coming. This was so
Yes.
Mm.
insightful and very interesting. We hope to see you again next time.
Asante, asante.
Na uwe na a blessed afternoon na pia mmalize wiki
Yes.